في موكب كنت فيه صاحب العلم، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشياطين ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا. اللهم اجعله كفارة لسيئاتنا وعصمة فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا أعمالا صالحة ترضى بها عنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا أمانا من كل مخيف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametutolea siku nyingine katika Ramadhani ya mwaka huu 2026. Tumekutana hapa kwetu Masjid Swalihin kwa darasa ambalo ni la kawaida la kila mwaka, na tulitangulia kuzungumza kwa aya zetu. Kwa mara hii itakuwa ni ayatul amthal. Darasa yetu ya kwanza tulizungumza mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, tulizungumza mifano miwili ya wanafiki. Leo Mwenyezi Mungu akipenda, mfano wetu uko katika aya 171 katika Suratul Baqara, wa mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaan summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Aya hizi ndugu zangu, kuzifasiri na tuweze kuunganisha huu mfano wa Mwenyezi Mungu, itatulazimu kidogo turudi nyuma ya hizi aya, na ilikuwa tuanze mbali, tuanze idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'au al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Ilikuwa tuanzie aya hiyo kueleza vipi siku ya Kiyama makafiri wao kwa wao watakuwa wakikataana, watakuwa wakikimbiana. Lakini kwa sababu aya zitakuwa ni nyingi, tumejaribu kufanya ikhtisar. Tutaanzia aya 168 mpaka 171. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuzifasiri aya hizi, kisha tumalizie na huu mfano ulioko katika aya hizi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, ila akhir al-ayat. Ya ayuha nnasu, enyi watu, kulu, kuleni, mimma, kutokamana na kile ambacho, fil ardhi, kiko katika ardhi, halalan, hali ya kuwa ni halali, tayyiban, kizuri. Wala tattabi'u, wala musifuate, khutuwati shaitan, hatua za shaitani, innahu, hakika yake yeye, lakum, kwenu nyinyi, aduwwun mubin, ni adui aliyoko wazi. Innama, hakika si jambo jingine ni hili tu, ya'murukum, yuwaamrisha nyinyi, bisui, uovu, walfahshai, na machafu, wa an taqulu, na museme, ala Allahi, juu ya Mwenyezi Mungu, ma la ta'lamun, musiyo yajua. Wa idha qila lahum, nazama wakiambiwa wao, ittabi'u, fuateni, ma, kile ambacho, anzala Allahu, amekiteremsha Mwenyezi Mungu, qalu, husema, bal nattabi'u, bali twafuata, ma, kile ambacho, alfaina alaihi, tumewakuta juu yake, abaana, mababa zetu. Awalau kana abauhum, je, japokuwa wamekuwa mababa zao, la yaqiluna shay'an, hawatambui kitu, wala yahtadun, wala hawaongoki. Wa mathalu alladhina kafaru, na mfano wa wale ambao wamekufuru, Kamathali alladhi, ni kama mfano wa yule ambaye yan'iqu, yuwapiga ukelele, bima, kukipigia kitu ambacho la yasma'u, hakisikii, illa duaan, isipokuwa ulinganizi, wa nidaan, na nidaa, mwito. Summun, ni viziwi, bukmun, ni mabubu, umyun, ni vipofu, fahum, basi wao, la yaqilun, hawatambui. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atuafikie. Hizi ndizo aya ambazo tutakuwa tukizungumza kwa dakika hizi 10, 15 zilizoko mbele yetu. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuzizungumze, zizungumzike, zitunufaishe sisi na ziwanufaishe wasikilizaji. Tuanze na aya ya kwanza. Mwenyezi Mungu asema, ya ayuhan nas, enyi watu. Ni watu wote au ni watu maalum? Kwa sababu uslubi wa Qur'ani watafautiana wakati mwingine na uslubi wa watu wengine. Wakati mwingine Qur'ani yaweza ikaita ya ayuhan nas, lakini yakusudia watu maalum, pamoja na kwamba annas ni watu wote, lakini wakati mwingine yakusudia watu maalum. Na ziko aya kadhaa kama hii tutakayoieleza mojawapo. Wakati mwingine huja Qur'ani ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, ni waumini wote, lakini ukienda kwenye tafsiri utakuta waumini wanaozungumziwa katika aya ile ni watu maalumu. Mwenyezi Mungu. Na wakati mwingine kwa mfano yaweza ikaja ya ayyuhan nabiyyu, ajulikana ni mtume, lakini wanaozungumziwa ni watu wote. Katika Sura At-Talaq Mwenyezi Mungu amesema ya ayyuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa.
Ya ayuhan nabiyyu ni mtume peke yake sallallahu alayhi wasallam. Idha talaqtumun nisaa ni watu wote. Kwa hiyo utaona pale anayenadiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini wanaoenea ni watu wote. Kwa hivyo huu ni uslubi katika asalibi za Qur'ani, wakati mwingine huwanadia watu maalumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayuhan nasu, enyi watu. Baadhi ya mufassirina wasema wanaokusudiwa hapa ni watu maalum. Watu wenyewe ni kabila la Thaqif na kabila la Khuzaa na Bani Mudlij. Haya ni makabila matatu. Mwenyezi Mungu aliposema ya ayuhan nas, alikuwa hakusudii watu wote, ayakusudia haya makabila mangapi? Matatu: Bani Thaqif na Bani Mudlij na Khuzaa. Wana nini haya makabila matatu mpaka Mwenyezi Mungu akawaita? Kwa sababu walijiharamishia wenyewe vyakula ambavyo Mwenyezi Mungu amewahalalishia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaita watu kama hao. Kuna kauli nyingine ya wanazuoni ya ayuhan nas, wanaoitwa ni watu wote, si watu maalum. Mwenyezi Mungu asema ya ayuhan nasu, enyi watu, kulu, kuleni, mimma, kutokamana na kile ambacho fil ardhi, kiko katika ardhi. Kulu, kuleni, mimma, miongoni mwa kile ambacho fil ardhi, kiko katika ardhi, halalan, hali ya kuwa
Ni halali, tayyiban, kizuri. Katika ndugu zangu, katika kipande hichi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhusia sisi tutumie riziki za halali Tena riziki ambazo kwamba ni nzuri. Kuna aya nyingine katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni min tayyibati, katika vyakula vizuri ambavyo kwamba tumewaruzuku. Hii aya ya huku ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati, Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz alifasiri tayyibati huku ni vyakula vya halali. Enyi mlioamini kuleni katika vyakula vya halali. Isieleweke kwamba chakula kizuri ni kile kilichopikwa kikakarangwa kikatiwa mafuta kikatiwa viungo. Kuleni chakula cha halali, kiwe kina viungo, kiwe kimekarangwa, lakini chakula kiwe cha nini? Cha halali. Na huku nako baadhi ya wanazuoni wamefasiri kulu min tayyibati, kulu mimma fil ardhi halalan tayyiban, wamesema hii tayyiban ni hiyo hiyo halali. Sasa pengine mtu wetu mmoja aweza akajiuliza katika sisi, itawekana vipi ustadhi useme tayyiban ni halali, tutafasiri kulu, kuleni mimma fil ardhi halalan, hali ya kuwa ni halali, tayyiban halali, itakuwa nini? Tutasema ni taukidi. Tukishika tafsiri ya kuwa tayyiban ni halali kama alivyofasiri nani? Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz, itakuwa hii tayyiban ni taukidi ya nini? Ya halalan ya kwanza. Maanake kuleni katika vyakula vya ardhini, kuleni halali halali, mtu asile chakula cha nini? Cha haramu. Na wanazuoni wasema annajatu fi thalath. Sahl ibn Abdullah Tustari, mmoja katika wanazuoni wa tasawuf, asema mwanadamu ili aokoke siku ya Kiyama ni kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, aklul halal. Ili mwanadamu aokoke ni mpaka ale vyakula vya halali, kwa sababu haramu ina tabia ya kulegeza mwili. Haramu ina tabia ya kumtoa mtu nishati katika ibada. Haramu. Halali ina tabia ya kumtia mtu nishati katika ibada. Sasa ili mwanadamu aokoke ni biakli halal, kwanza mtu ajilazimishe ale halali. Jambo la pili, biadai alfaraidh, ili mwanadamu aokoke ni atekeleze hizi faradhi. Jambo la tatu, aliqtidau bin nabii sallallahu alaihi wasallam, mtu akitaka kuokoka ni amfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo ndugu zangu, kama kuna kitu ambacho kimetuathiri katika maisha yetu ni ukosefu wa vyakula vya halali. Yaani kwa wakati huu haramu imekuwa nyingi kuliko halali, pamoja na kuwa halali iko, lakini imekuwa kuipata haramu kwa wakati huu ndiyo rahisi kuliko kuipata halali. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi alisema, ya ayuha nnas inna Allaha amara almu'minina amara al-anbiyaa bima amara bihi almu'minin. Enyi watu, Mwenyezi Mungu amewaamrisha nyinyi. Mtume ndio azungumza, Mwenyezi Mungu amewaamrisha nyinyi lile lile ambalo kwamba amewaamrisha mitume. Nyinyi Mwenyezi Mungu amewaambia, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Na mitume na wao Mwenyezi Mungu amewaamrisha wakila wale vyakula vya halali. Kisha mtume baada ya kuitaja aya hii, hadithi yasema thumma dhakara rajula, kisha mtume akamtaja mtu yutilu safar, mtu ambaye yuwasafiri safari ndefu, ash'ath aghbar, mchafu, ana vumbi, yamuddu yadaihi ila samaa, yuanyosha mikono mbinguni, ya Rabbi ya Rabbi. Mtume asema, ampiga mfano wa mtu ambaye yuko safarini, na mtu akiwa safarini ni rahisi kujibiwa dua zake. Mtu yuko safarini, ash'ath, kwanza yuko safarini ni rahisi kujibiwa dua.
Kisha ni ash'ath, ni mchafu, na mtu kuwa mchafu ni katika ishara za kujibiwa dua kwa haraka. Aghbar, ana vumbi. Zote hizi ni ishara za kwamba mtu huyu akiinua mikono atapokewa dua. Mtume asema huyu bwana yamuddu yadaihi ila sama, huinua mikono mbinguni, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Mtume asema wa mat'amuhu haramu wa mashrabuhu haramu wa malbasuhu haramu wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu la. Chakula chako ni haramu, mavazi yako ni haramu, maji unayokunywa ni haramu, wewe mwenyewe walishwa haramu. Sasa utainua vipi uombe dua Mwenyezi Mungu aipokee? Msingi wa kwanza wa kujibiwa dua, ndugu zangu, ni mtu ale riziki ya nini? Ya halali. Ndio msingi pekee, iliyobakia yote ni sherehe. Saad ibn Abi Waqas alimfuata Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, niombee dua an akuna mustajaba da'wa, niombee dua na mimi dua zangu zijibiwe, nikiinua mikono nikisema ya Rabbi, Mwenyezi Mungu anipitishie hapo hapo. Mtume hakumwombea dua, na alikuwa na uwezo, lakini Mtume alimpa ufunguo wa kufanya nini? Wa kujibiwa dua. Ufunguo wake ni upi? Mtume alimwambia, ya Saadu, atib mat'amak tustajab da'watuk. Alimwambia Saadi, chakula chako, riziki, atib, ifanye mzuri. Ifanye mzuri manake ifanye halali riziki yako. Riziki yako ikiwa halali, tustajab da'watuk, dua zako zitajibiwa. Na ndivyo alivyokuwa Saad ibn Abi Waqas. Saad ibn Abi Waqas akiinua mikono akiomba dua hairudi patupu, mpaka zile dua za mzaha mzaha zile pia zilikuwa hazirudi. Sawa, kwa sababu riziki yake ilikuwa nini? Ile akiomba tu. Saad ibn Abi Waqas alikuwa na binti yake mdogo, kibinti kidogo, miaka 5. Unamjua mtoto wa miaka 5 yuwasumbua, mara ankwenda, mara amerudi, mara amepewa mpelekee baba hichi. Saad ibn Abi Waqas siku moja yuwatawadhi, na kuna mgeni amekuja. Siku moja yuwatawadhi nyumbani kwake, maji ni kwenye kibakuli. Mambo ya mtoto tena. Yule mtoto kwa bahati katika kule kucheza cheza akaja akakipiga kile chombo cha maji, maji yakamwagika. Saadi ikamtoka ile qata'a Allahu sinnak, Mwenyezi Mungu aikate miaka yako, imemtoka tu bahati mbaya. Qata'a Allahu, mtoto hakukuwa tena, mtoto wa Saadi hakukuwa. Ile height aliyokuwa nayo ya miaka 5 alibakia ile ile, miaka yaongezeka, lakini yeye ni mtoto amefika miaka 18, lakini wewe ukimwangalia utasema miaka mingapi? Miaka 5, kwa sababu ya dua. Safari moja ametembelewa na mtu akamwambia yule bwana, huyu mtoto wangu nimemdhuru mwenyewe, amefanya kadha kadha, ule ulimi kunishopoka, nikasema qata Allahu sinnak, basi amebakia huu ni balighi mzima wa kuolewa sasa, angelikuwa na nyumba yake yuwazaa watoto. Lakini mtu akiangalia ndio wa kitoto, na kumbe si kitoto, ni mke kamili wa kushika nyumba. Sababu nini ilimsababisha hivi? Riziki ya halali. Riziki na nini? Sayyidina Umar alimpeleka Saadi kule Kufa. Kufa kule kwenda kutawalia. Kufa ni maeneo ya Iraki, na maeneo ya Iraki watu kwa washindani. Akamwambia Saadi, nenda huko katawali. Saadi akaenda akatawali vizuri, akawaongoza watu vizuri. Kisha Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, na ilikuwa ni kawaida yake, ikija hija watu wakitoka nchi mbalimbali wakija katika hija, wakienda Madina kumzuru Mtume, kila mji ambao kuna mtawala ilikuwa ni lazima Sayyidina Umar akutane nao, ili kama kuna mashtaka ya yule kiongozi aliyewapelekea waeleze mashtaka. Safari hiyo Sayyidina Umar alipoita watu wa Kufa waliokwenda hija, akawauliza, Kiongozi niliyewaletea, na Saadi yuko hapo hapo, kiongozi niliyewaletea Saad ibn Abi Waqqas yuwapeleka vipi? Watu wote katika msafara wakasema alhamdulillah, umetuletea kiongozi mzuri. Lakini kuna mmoja akasimama akamwambia, umetuletea kiongozi dhalim, kiongozi ambaye hafai, kiongozi ambaye hata kuswalisha pia hajui. Sayyidina Umar akamwambia, huyu ni sahaba wa Mtume, alikuwa akiswali nyuma ya nani? Ya Mtume. Amekuwaje leo ni dhalim? Amekuwaje hata kuswalisha? Yule bwana amwambia, wewe kama huamini Amirul Mu'minin, lete mtu kule Kufa atembee misikiti yote, misikiti yote itakwambia huyu nani kuwa hafai. Watu wakarudi majumbani. Sayyidina Umar akatoa mtu akamwambia, nenda Kufa, tembea kila msikiti, watu wakimaliza kuswali simama uulize, kiongozi wenu Saad ibn Abi Waqqas yukoje? Yule bwana kila msikiti anaosimama, maratibu wote, alhamdulillah, huyu ni kiongozi, ni mtu mzuri. Yule bwana yeye husimama, ni mtu mbaya, hafai. Asema ni kila msikiti. Saadi la mkera ile jambo, wamwangalia tu, ni kama amwambia wewe hujui mimi na Mungu tuna mawasiliano gani? Safari moja yule bwana aliposimama akamkashifu Saadi, akimaliza Saadi akasimama, hakuzungumza maneno mengi sana, akasema ya Rabbi, ikiwa huyu bwana anaoyazungumza ni kweli, mimi sijui kuswalisha, niongoze nijue kuswalisha. Lakini ikiwa ni mrongo, kusudio lake ni kuniharibia jina, ya Rabbi, mpe mambo matatu. Jambo la kwanza, mjalie huyu bwana aishi miaka mingi, aishi mpaka achoke kuishi. Israeli haji yuaishi tu mpaka yutamani kufa, lakini bado yuaishi tu, mpe hili ya Rabbi. Jambo la pili, ya Rabbi, huyu mjalie katika hiyo miaka mingi awe maskini. Yaani waishi miaka mingi alafu ni ile maskini, ile maskini waomba hupati. Sio maskini tu, unajua kuna maskini lakini ukienda ukiomba angalau kuna ule maskini alafu ukiomba. Sasa ya Rabbi, huyu jambo la pili katika hiyo miaka mingi mjalie awe maskini maskini. Jambo la tatu, ya Rabbi, mjalie katika hiyo miaka mingi awe kipofu. Yule bwana hakuomba msamaha, akatoka msikitini yuwatembea, nimempata. Si hujifanya yeye. Haukumalizika muda tayari upofu umeanza. Haukumalizika muda umaskini umeingia. Huyo bwana taarikhi yasema aliishi mpaka akisikia mtu amekufa husema, kwa nini akufa yule? Hivi mimi kwani mimi lini mpaka lini mimi? Na mimi natamani nife. Lakini dua ya Saad ibn Abi Waqqas ilikuwa yafanya nini? Yafanya kazi. Ndugu zangu, kipi kilichomfanya Saad akapata hii daraja? Riziki ya nini? Riziki ya halal. Usingojee kula haramu alafu kwenye msikitini hapa usiku mzima hiyo sujudu na kuinuka. Mwenyezi Mungu hana haja na dua ya mtu ambaye yuwala riziki za nini? Za haramu. Turudi katika aya zetu. Ya ayuha nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Tumesema tayyiban, baadhi ya mufassirina wamefasiri kuwa ni halal, kwa hivyo itakuwa ni taukidi, kuleni vilivyoko ardhini halali halali. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala msifuate hatua za shaitani. Khutuwat ni jamu almuannath salim, ni jamu alqilla kwa ufupi, sababu jamu almuannath salim ni katika jumuu alqilla. Unasikia jumuu alqilla? Naam. Kisha baadaye inshallah katika lugha ya Kiarabu tuna jumuu alkathra na tuna jumuu alqilla. Jumuu alqilla huanzia mpaka watatu, wanne. Jumuu alkathra ila ma la nihayata lahu, Huwa hazina kipimo. Na jamu almuannath salim yahesabiwa ni katika jumuu alqilla. Mwenyezi Mungu asema wala tattabi'u khutuwat. Khutuwat ni jamii, mufradi yake ni khutwatun au ni khatwatun, moja kati ya hizo mbili. Mufradi yake ima utasema ni khutwatun au utasema nini? Ni khatwatun bifathi alkhai au bidhammi alkhai. Khutwa au khatwa ni ma baina alqadamain. Wakati ukitembea si lazima mguu uende, si ndio? Ile yaitwa sasa. Na shetani na yeye ana khutuwat, yani shetani akitaka kumpoteza mwanadamu ana khutuwat, ana mipangilio yake hufuatilia, akamfuatilia mwanadamu polepole polepole mpaka mwanadamu yule akenda akamfikisha pale mahali ambapo shetani yuwapataka kumpoteza mwanadamu kama yule. Na sheitani ana njia nyingi za kupoteza binadamu. Mwenyezi Mungu aliposema ni khutuwat, maana yake sheitani hapotezi kwa njia moja. Sheitani kila mmoja humpoteza kwa ile njia ambayo kwamba yuko. Kwa mfano, ikiwa wewe Mwenyezi Mungu ankujalia ni shekhe, shetani akitaka kukupoteza hakwambii unywe pombe, atakutafuta kukupoteza kupita kwa huo huo ushekhe. Yule ambaye ni tajiri, shetani nafikiri atamtafuta kwa njia ya ushekhe, ajua kwa njia ya ushekhe simpati, si ndio? Atamtafuta kwa njia ya nini? Ya utajiri. Yule ambaye yopigana jihadi, shetani akitaka kumpoteza wafikiri atamtafuta kwa njia ya utajiri, wakati ile tu kila mmoja shetani akitaka kumpoteza humfuata kwa njia, yani ile idara ulionayo ile, na shetani akitaka kushughulikia hukufuata kwa idara hiyo hiyo. Kuna kile kisa utolewa kile, wallahu aalam, kwamba sijui shetani alionekana funguo nyingi, akaulizwa hizi funguo za nini? Akasema kwa kila mmoja akitaka kumpeleka nina ufunguo wake. Kila mmoja kina fulani najua ufunguo wao ni huu. Yule bwana akamwambia, mimi ufunguo wangu uko wapi? Akamwambia hata si lazima ufunguo wewe. Yaani katika watu ambao ni rahisi ni wewe. Wewe huna dharura ya ufunguo kwa sababu hapo ulipo tayari wewe shamalizana na wewe. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, wala msizifuate hatua za shaitan. Kwa nini? Innahu, hakika yake yeye, lakum, kwenu nyinyi, aduwwun mubin, ni adui aliyoko wazi. Na hii ndiyo kazi ya shaitani. Shaitani ni adui, na Qur'ani yazungumza kwa aya mbalimbali kwamba shaitani ni adui. Katika Baqara 268, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, maana yake ni adui. Katika Suratul Nisa aya 60, Mwenyezi Mungu asema alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudhillahum dhalalan ba'ida. Katika Suratul Maida, innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum, mpaka mwisho wa aya. Katika Suratul Qasas aya 15 Mwenyezi Mungu asema qala hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudhillun mubin. Katika Suratul Fatir, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Qur'ani imejaa aya tumbi nzima zinazoonyesha ya kwamba shetani ni adui wa mwanadamu, na shetani alikula kiapo mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa atampoteza Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote. Thumma laatiyannahum min baini aydihim Wa min khalfihim wala tajidu aktharahum shakirin, si ndio? Amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine alimwambia Mwenyezi Mungu, wala udhillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Huyu ndiye shetani kazi yake katika kumpoteza nani? Mwanadamu. Angalieni viapo vyote hivi. Katika aya nyingine alimwambia Mwenyezi Mungu, Subhanahu wa Ta'ala, qala fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote. Sasa mwanadamu kwa nususi kama hizi ni lazima ajikinge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili shetani ibilisi asiweze kumpoteza. Mwenyezi Mungu asema, innama, hakika si jambo jingine, huyu shetani ibilisi, ya'murukum, yawaamrisha nyinyi, bisui, machafu, maovu, walfahshai, na machafu. Alfahsha, asuu katika istilahi ya Qur'ani, asuu ni maovu yoyote, alfahshau ni maovu yanayofungamana na tupu. Qur'ani ina istilahi. Qur'ani ikiona alfahsha, alfahisha ni chafu linalo shughulikana nini? Tupu. Zina alfahisha, liwati ni alfahisha, sawa. Uzebe, istimnai, mtu kujitozamania kwa mkono wake ni nini? Ni alfahisha. Asuu ni maovu yote. Hii ni istilahi ya Al-Qur'an Al-Karim. Wa an taqulu, na museme, ala Allahi, juu ya Mwenyezi Mungu, ma la ta'lamuna, musiyoyajua. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, wa idha qila lahum, na zama wakiambiwa wao, ittabi'u ma anzala Allah. Kina nani wakiambiwa? Wale wenye kufuata hatua za shetani. Au ukitaka utasema dhamiri wa idha qila lahum, dhamiri yarudi kule itabarra alladhina, hao alladhina hao ndio ambao wa idha qila lahum, na itakuwa imerudi mbali kabisa. Wa idha qila lahum, nazama wakiambiwa, ittabi'u, fuateni, ma anzala Allahu, alichokiteremsha Mwenyezi Mungu, qalu, husema, bal nattabi'u, bali twafuata, ma, kile ambacho, alfaina alayhi abaana, tumewakuta juu yake wazee wetu. Awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hata kama hao wazee wao walikuwa hawatambui na hao wazee walikuwa wamepotea. Aya hii ndugu zangu yawazungumza makafiri, yawazungumza watu ambao wawafuata wazazi wao hata kama wazazi wale wamepotea. Katika Qur'ani kuna aya tatu zimefanana. Ya kwanza ni hii, ya pili wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi abaana awalau kana abauhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Suratul Maida aya 140. Aya tatu Luqman, Suratul Luqman aya 21, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana awalau kana ash-shaytanu yad'uuhum ila adhabi as-sa'ir. Kwa ufupi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu yuwaeleza kuwa miongoni mwa matatizo waliokuwa nayo makafiri wa Makka ni kukataa kumfuata mtumi kwa hoja ya kuwa wazee wao, ni kukataa kumfuata mtumi kwa hoja ya kuwa wafuata wazee wao. Hii yaitwa at-taqlid. At-taqlid ni kumfuata mtu. Kama sisi tukisema tumfuata Imam Shafi, manake sisi ni muqallidun, sawa. Wale wakisema wamfuata Imam Malik, maana yake wao ni nani?
Ni muqallidun. Sasa na wale makafiri wa Maka walikuwa wakifanya taklid, wakiwafuata nani? Wazee wao katika upotofu ambao wazee wale walikuwa wanao. Ndugu zangu, taklid tuizungumza kwa uzuri kidogo. Wanasema ni kumfuata mtu katika mambo yake na maneno yake bila ya kumuuliza dalili ni nini. At-taqlid ibaratun, ni ibara ya kufuata neno la mtu aliyelisema bila hujja, bila kumuuliza dalili. Na huu ni mlango katika usulul fiqh, mlango kamili, mlango at-taqlid. Sasa je, sisi kwa Mtume Muhammad tulikuwa ni muqallidin? Kuna kauli ya kwamba sisi kwa Mtume Muhammad ni muqallidun, na kuna kauli ya kwamba sisi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam sio nani? Sio muqallidun. Kwa ufupi, ndugu zangu, wanazuoni wamekubaliana ya kuwa mtu kufanya taklid katika masala asiyoyajua, masala ya dini, kuwa na mmoja katika imamu anao, kuwa na mmoja ambaye ni imamu yuwamfuata ni sehemu katika dini na yafaa. Kwa mfano, sisi leo tukijinasibisha ya kuwa twamfuata al-Imamu Shafi'i, sisi ni muqalliduna, yafaa. Sisi leo tukiitakidi ya kwamba twamfuata al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari namna alivyopita katika akida, yafaa. Hii ni nini? Ni taklid, lakini twafuata maneno ya Mtume. Manake hatuwafuati wao kama wao, tuwafuata wao kwa kuwa walizisoma hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walisoma Qur'ani wakaelewa pengine vitu ambavyo sisi hatufanya nini, hatukuvielewa, ikawa tuwafuata watu kama hao. Kwa hivyo sisi ni muqallidun. Makafiri walikuwa wakiwafuata wazee wao katika upotevu. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokuja akawalingania watu, wale watu walikuwa wakimwambia Nabii Ibrahim, wajadna abaana laha abidin, akiwauliza mbona mwabudu masanamu? Hoja yao kubwa walikuwa wakisemaje? Tumewakuta wazee wetu wayaabudu, kwa hivyo na sisi tutaendelea kuyaabudu. Hata ukatutolea hoja 100, maadamu tuliwaona wazee wakiabudu na sisi tutaabudu. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipowafanyia watu wake dawa, walikuwa wakimwambia ajibitana litalfitana amma wajadna alayhi abaana watakuna lakum alkibriyau fil ard wama nahnu lakuma bimuminin. Walikuwa wakimwambia Nabii Musa, yeni umekuja utupondoe tuwaache mambo ambayo wazee walikuwa wakiyafanya. Naam, ni sawa mtu kumfuata mzee wake, lakini kumfuata mzee wako iwe ni katika mambo ambayo yako sawa. Inapokuja batil na hoja ikasimama mbele yako, huna haki ya kumfuata mtu kama yule. Na ndivyo walivyokuwa makafiri wa Maka. Makafiri wa Maka walikataa baadhi yao kumfuata Mtume kwa sababu hoja yao kubwa, wajadna alaihi abaana, tumewakuta nani? Wazee wetu waabudu haya masanamu, basi na sisi tutaendelea kuyaabudu wala hatutoyaacha kuyaabudu. Mwenyezi Mungu awaambie, awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala, hata kama huyo baba unayemfuata haelewi, huyo baba unayemfuata amepotea, wewe bado ni lazima tu umfuate mzazi. Wale walikuwa wakisema tutawafuata hivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa habari kuwa ammi yake Abu Talib, na alikuwa ni mgonjwa, alipoletewa habari kwamba ammi yako mauti dalili za kufa za mzunguka zunguka, Mtume katika shughuli shughuli zake akaacha shughuli mbio, akaja nyumbani kwa ammi yake Abu Talib. Akifika akamkuta ni kweli hali si mzuri.
Na amezungukwa na wale Makureshi wa Makka, kina Abu Jahli, kina Abu Sufyan, kina Umayya, kina Rabia, wote wamemzunguka Abu Talib. Ni ammi yake. Mtume na yeye akapata nafasi akenda akaketi na ammi yake. Abu Talib alimtetea Mtume sana katika dawa. Mtume ikawa mwambia ammi yake, ammi, sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Neno hili ukilisema siku ya Kiyama mimi nitakushufaia mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume akinyamaza, nitakushufaia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kina Abu Jahli mwambia Abu Talib, hapana, muta ala dini al-aba, kufa katika dini ya wazee, usikubali kubadilisha. Abu Talib humwangalia Mtume, Mtume humwambia ammi, sema la ilaha illa Allah. Ukilisema hili neno kulikobakia siku ya Kiyama niachie mimi, mimi nitakushufaia mpaka uingie wapi? Peponi. Akinyamaza Mtume, Abu Talib au mwingine katika makafiri wamgusa Abu Talib, angalia, muta ala dini aba, kufa katika mila ya wazee, hakuna mambo ya kubadilisha. Sasa Abu Talib yuwamsikiza Mtume, awasikiza hawa, awasikiza hawa, mwisho kabisa akasema ana ala dini abai, mimi nafa kwenye dini ya wazee wangu. Roho ikatoka, hakusilimu. Na hayo ndio madhhabi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Na wako wengine wanaosema kwamba alifanya nini, lakini hakusilimu. Mtume alayhi salatu wassalam akaulizwa siku moja na moja katika masahaba, ya Rasulullah, Abu Talib namna alivyokutetea, lakini hakufa hali ya kuwa ni Muislamu, siku ya Kiyama atanufaika? Mtume akamwambia naam, atanufaika. Kivipi? Akamwambia ilikuwa kule motoni awekwe chini kabisa, lakini kwa sababu ya kule kunitetea atachomeka, lakini atakuwa juu juu. Hapo juu juu afikiri ni rahisi? Hapo juu juu kuchomeka, si ndio? Ingawaje watakaokuwa kule chini watachomeka zaidi, lakini hapo juu juu pia nako ni kuchomeka. Sasa ndugu zangu, hii ndio taklidi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikataza, na ndio hata ukisoma akwali za mafukahai wetu walikuwa hawataki kufuatwa bila ya mtu kujua dalili zao zilikuwa ni nini. Abu Hanifa ana msemo maarufu mwenyewe asema, idha qultu qawlan yukhalifu kitab Allahi wa khabara rasuli fatruku qawli, ikiwa katika madhhabi yangu mtaona kuna neno la mkhalifu Mwenyezi Mungu na Mtume, acheni maneno yangu, shikeni ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Imam Malik alikuwa akisema laysa ahadun ba'da an-nabiyyi illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yutrak illa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakuna baada ya mtume mtu yoyote ila akizungumza katika maneno yake kuna yanayofaa kuchukuliwa, kuna yanayofaa kuachwa, isipokuwa Mtume Muhammad peke yake ndiye ambaye maneno yake yafaa kuchukuliwa, hayafai kuachwa. Na hapa ndugu zangu, ni munasaba mtataja, kwa sababu ndiyo mambo ambayo kwamba yako duniani. Ikiwa maimamu msimamo wao ni huu kwamba ikiwa maneno yao yamekhalifu Qur'ani na Sunna, yafanya nini? Yaachwe. Mbona kuna watu leo wajinasibisha kuwa wao ni watu wa Sunna, wajinasibisha kuwa wao ni watu wa akida, bal waitakidi kuwa Waislamu ni wao tu original, waliobakia wote ni photocopy black and white, hata sio photocopy ya kala. Kisha wameyachukua maneno ya wanazuoni wao wameyafanya ni sawa na maneno ya Mungu na Mtume. Kwa ndugu zetu Mawahabi, Ibn Taymiyyah akisema hiyo ni neno halifai kurudi. Wallahi, na kwa mbele yenu, mimi nishawahi kusikia clip mtu azungumza, mmoja katika wao Waarabuni azungumza asema huyu hakosei, alisemalo ni nani ambaye hakosei? Basi ni Mtume, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye alikuwa afanya nini? Hakosei. Tuamini sisi yoyote aliyoko chini ya mbingu Maadamu si mtume lazima atakosea. Tuamini hivi, man dha alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat illa an-nabiy al-mustafa alayhi Jibril habat. Ni nani ambaye hana kosa isipokuwa ni mtume tu ambaye alishukiwa na Jibril alayhi assalatu wassalam. Kwa hivyo ndugu zangu, na sisi twawalingania, twaambia maneno ya wanazuoni wenu ni maneno ya binadamu. Isiwe mwanachuoni akishakuzungumza ni kama kwamba hakuna mwanachuoni mwingine. Hivi sasa ukisikiza utasikia qala Ibn Taymiyyah, qala Ibn al-Qayyim, qala Salih al-Fawzani, qala, yani ni kama kwamba dunia nzima hivi sasa wanazuoni ni hao, hakuna mwanachuoni nani, hakuna mwanachuoni mwingine. Na hawa wakisema hufai kurudi nyuma, wakishakusema ni barabara ni hiyo hiyo. Hapana. Imam Malik asema kullun yu'khadhu min qawlihi wa yutarak. Hii yaitwa at-taqlidul a'ma. At-taqlidul a'ma ni kumfuata mtu, yeye amekosea namfuata, amepata namfuata, tabia ambayo baadhi ya watu wamejijenga nayo na ni wasomi, na si sawa mtu kujijenga na tabia kama hii. Usawa ni kuangalia haki iko wapi. Pale ambapo haki iko, mtu humili na haki, bali na kuheshimiana. Watu hata wakatofautiana, watu huheshimiana, watu hupeana takdir, lakini upande mwingine hatuoni heshima wala hatuoni takdiri. Sisi tukija kwenye mitandao tunaona ni matusi tu, mtu hutukanwa kuanzia alifu mpaka wassalam, na hiyo ni darasa limewekwa msikitini kwa tukanwa watu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, alhamdulillah. Hawa mabwana walitutukana, kisha hivi imefikia mahali watukana na wao kwa wao. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yani imefika daraja kidogo siku hizi, kidogo kidogo tuna afadhali. Ingia kwenye mitandao, namna wanavyonyoshana wao kwa wao, Allahu aalam. Kila siku kuna raddi, huyu akimpiga mwenzake raddi, jua halizami, na yeye ashapigwa nini? Ashapigwa raddi. Na hayo wale mnaofuatilia katika mitandao mtayaona namna gani watu wanavyopigana maraddi. Ndugu zangu, tumalizie aya yetu ya mfano ya leo. Mwenyezi Mungu asema, wa mathalu alladhina kafaru, mfano wa wale ambao wamekufuru, kamathali alladhi, ni kama mfano wa yule ambaye yan'iku, yuwapiga ukelele, bima, ukipigia kitu ambacho la yasma'u, hakisikii, illa duaan wa nidaan. Dalalatul mathal katika hii aya, Mwenyezi Mungu yuwamkatisha tamaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amwambia Mtume, mfano wako wewe unavyowalazimisha kina Abu Jahali wasilimu na ambavyo wao hawataki kusilimu, mfano wako wewe na wao ni kama mfano wa mtunga, mtu ambaye yuwachunga mbuzi, mtu ambaye yuwachunga ng'ombe. Ng'ombe yule mwenye kuwachunga wale ng'ombe, wale ng'ombe waelewa kweli? Yule mchunga akimwambia ng'ombe nenda kwa maji, yule ng'ombe uelewa? Au ni mpaka ampige pige amuelekeze kwenye maji ndio afanye nini? Sasa wewe na hawa ni kama mfano wa mchunga ambaye yuwachunga mbuzi. Yule bwana yuwazipigia mbuzi kelele, msende huko kuna simba, lakini mbuzi hawaelewi, waenda huko huko. Manake bima la yasma'u illa, wale mbuzi wasikia tu kelele, wasikia jamaa huyu anayetuchunga mpiga kelele, wameambiwa nini hawaelewi. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wewe na hawa mfano wako ni kama mtunga na mbuzi. Wewe ndiye mtunga Muhammad, na hawa makafiri hawa ni kama hao kina mbuzi. Namna unavyojaribu kuwaelekeza, namna unavyojaribu kuwaongoza, hawataki kufanya nini? Hawataki kuongoka. Naaqa katika lugha ya Kiarabu ni kupiga ukelele. Yule kurabu ule ukielewa kurabu ule ndio annaiq ule. Sawa, ule ukielewa kurabu. Sasa Mwenyezi Mungu asema mtunga yuwapigia ukelele mbuzi, Lakini mbuzi wenyewe la yasma'u illa du'aan wa nidan, hasikii isipokuwa ile sauti tu, lakini kwamba yuelewa ni kitu gani haelewi. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia kusema kwamba hawa makafiri ni summun bukmun umyun fahum la yaqilun, hawatambui. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam da'wa aliyoifanya Makka, lau watu wale ni kuongoka, Mtume angelikuwa amewaongoza, lakini watu wa Makka kwa lugha leo Kiswahili walikuwa ni vishipa, hawakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni kama hii aya, wa mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaan. Mtume namna alivyokuwa akijitahidi katika da'wa, pia watu walikuwa hawamwamini Mtume, mpaka Mtume Muhammad alikuwa akileta miujiza ili wamwamini Mtume Muhammad, lakini nafsi ya miujiza ikimalizika tu walikuwa wakimwambia Mtume ni urongo. Nimalizie na mfano wa mwisho. Siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuwaswali kwenye Al-Kaaba, akajiliwa na Al-Walid ibn al-Mughira. Al-Walid ibn al-Mughira ni yule ambaye Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida. Al-Walid ibn al-Mughira ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemteremshia aya, fala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in, mpaka mwisho, utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin, hata kama ana mali ana watoto. Mtume amewaswali kwenye Al-Kaaba, Makureishi wameketi kando wazungumza, wakaanza kuambiana, hivi katika sisi hakuna mtu ambaye atamwendea yule mtu anayefanya ria yule ili akamkomesha haya mambo? Walidi akamwambia, niacheni mimi. Akafika Mtume ashamaliza kuswali, akamwambia Mtume, leo nataka tuzungumze mimi na wewe. Mtume akamwambia bismillah. Walidi akaanza akamwambia Mtume, hivi dini uliyokuja nayo wewe ni dini bora kuliko dini waliokuwa nao wazee? Mtume hakumjibu, akanyamaza. Akamwambia Mtume, Waarabu hawajajiliwa na mtu mkorofi aliyegawanya watu zaidi yako. Umewagawanya watu na wazazi wao, waume na wake zao. Akamwambia Mtume, akamwambia, kisha akamwambia, ikiwa tatizo lako ni umaskini, tuko tayari tukufanyie mchango hapa Maka, wewe uwe tajiri zaidi kuliko mtu yoyote. Na ikiwa shida yako ni mgonjwa, labda una maruhani, una mapepo, tuko tayari tukutafutie tabibu, mganga mzuri aje akutibu haya mapepo yote yafanye nini, yaondoke. Ikiwa shida yako ni mke mzuri, tuko tayari sisi, utuambie wamtaka nani, mwanamke gani wamtaka, sisi tutakwenda mbio tufanye nini, tukuozeshe. Na ikiwa shida yako ni uongozi, pia tuko tayari tutangaze kwamba kuanzia leo hapa Maka kiongozi ni Muhammad, lakini haya maneno maneno achana nayo. Wakati wazungumza haya na Mtume alikuwa amenyamaza, yumsikiliza. Aliponyamaza Mtume akamwambia, afarakta ya Abul Walid, umemaliza? Akamwambia naam. Mtume akamwambia, au tasmauni, na mimi utanisikiliza? Akamwambia naam, nitakusikiliza. Mtume akaanza, a'udhu billahi minash shaitani rajim, panadoli yake hii, bismillahir rahmanir rahim, hamim wal kitabil mubin, ile sura Fussilat ile, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wala. Mtume akamsomea. Wakati Mtume na makafiri kule wameketi waangalia, yani waona leo namna Abu nani Walid alivyozungumza na Mtume kwa makini, na Mtume alivyoonekana Mtume tushampata leo. Mtume akamsomea sura Fussilat. Walid ibn al-Mughira kuanzia ameketi vizuri, yaisikiliza, akaisikiliza, akaisikiliza mpaka mwisho, akaweka mikono nyuma hivi, akategemea yaisikiliza Qur'an. Sasa wale wenzake wakashangaa, wakamwambia jamaa, vipi? Mtume akaisoma Qur'ani mpaka akamaliza.
Mtume akafika ile aya, fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud. Wakikataa hawa, wakikadhibisha, waambie namkhofisha kimondo kama cha kina Adi na Thamud. Mtume alipofika hapo, Walidi akaruka akamshika mdomo Mtume akamwambia tosha, tosha, usiendelee. Mtume akamuuliza tosha? Akamwambia naam, tosha. Mtume akamwambia hanenda. Yani hili ndio jawabu langu. Walidi akaondoka yuarudi kwa kina Abu Jahal. Kina Abu Jahal wakamwangalia wakasema, jua jana uso sio ule aliyokwenda nao. Yani alipokwenda alikwenda na uso mwingine, wakati yuarudi uso umembadilika. Walidi alipofika mnyonge, wakamwambia mvipi? Akamwambia wallahi, huyu bwana leo amenambia maneno chini yake yana mizizi na juu yake yana matunda. Sijawahi kusikia maneno matamu kama ambayo Muhammad leo amenambia. Wakamuuliza, aswabata, ushasilimu na wewe? Akamwambia la, sijasilimu, lakini maneno yake yalikuwa ni ajabu. Wakamwambia sasa tufanyeje? Akamwambia nipe nafasi mpaka kesho nitawajibu. Angalia Qur'an ilivyomuingia, mpaka kesho nitawajibu. Akaenda siku ya pili, alipokuja wakamuuliza, ehe, ni vipi? Akamwambia angalieni, mkitangaza kuwa Muhammad ni mchawi mtajulikana kwamba nyinyi warongo, kwa sababu Muhammad hana sura ya uchawi. Mkitangaza kuwa Muhammad ni mganga mtajulikana ni warongo, Muhammad hana sura ya uganga. Mkitangaza kuwa Muhammad ni mrongo, jamaa tumeishi naye miaka yote hajawahi kusema urongo, atazungumza urongo leo? Lakini mimi naona mtu akiwauliza kuhusu Muhammad, waambieni kuwa Muhammad yeye ni mchawi, maneno yake ni ya uchawi. Hili ndio kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu maneno yake yufariqu baina rajuli wa zawjatihi, humfarikisha mume na mke. Kwa hivyo hili angalau kidogo ndio lina afadhali. Mwenyezi Mungu akateremsha zile aya katika Suratul Mudaththir, innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar thumma nadhar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar faqala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qaulul bashar. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, mwambie sauslihi sakar, kwa huu urongo aliozungumza adhabu ya moto yamngojea. Sasa utaona kwa maneno kama haya vipi maneno ya Mtume yalikuwa yakiwaathiri, lakini kwa sababu ya dini za wazee na kwa sababu wao ni mbuzi ambao wakipigiwa ukelele wasikia sauti tu hawaelewi kitu, walikuwa washindwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza leo. Kidogo wakati tumeuchukua zaidi, lakini inshallah yote ni katika kufunga Ramadhani, ni katika kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.